Media, burudani kwa wote.
Bana, tunaendelea kupiga mastori na mashabiki wa R1 pia na mashabiki mbalimbali kutoka timu mbalimbali hapa nyumbani. Hebu tuambie labda kwa majina pale.
Kwa majina naitwa Nia maarufu Boss Lady.
Boss Lady. Bana, tuambie hii ligi finali mnafanya kitu kikubwa sana, bao mbili mshatangulia dhidi ya wenzenu, lakini ligi ambayo iliyotoka hapa hamjafanya kitu kikubwa kama na hichi.
Eti aje?
Ligi ambayo iliyoisha hapa GRS mlitoka mapema sana, hamjafanya kitu kikubwa kama na hichi ambacho tunakiona leo hapa.
Iliyotoka tukufanya kitu kikubwa. Iliyotoka haya sawa.
GRS
Ile tulikuwa tumeidharau.
kwa nini?
Tuliona tuwezi tukapambana kwa kuchukua kombe la mbuzi.
Kwa hiyo ambao iliyochukua
Ambao walichukua wanafanana na zile mbuzi.
anafanana
Wanafanana na zile mbuzi.
na kipindi timu yako inakuwa inapigwa unakuwa unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana kwa kuwa mimi ni mtu ambaye naipenda timu yangu, mimi mzalendo, mimi mshabiki sugu kindakindaki. Kwa hiyo najisikia vibaya sana, sana timu yangu ikifungwa.
Na kitu gani ambacho timu yako baada ya kufunga, kitu gani cha kwanza ambacho unakuwa unazingatia wewe kama wewe?
Nazingatia kwanza furaha.
Furaha. Pili,
Yani pili, yani nakuwa na kiali fulani hivi ambacho sikuwagi najielewa kama ni kiali kinatokaga wapi hicho.
yaani ni kiali fulani hivi ambacho hauelewi kinatokea wapi, kinaanzia wapi.
Yani sikuwagi naelewa kama kinakuwaga kinatokea wapi, yani tukifunga.
Unatamani upae uende mbinguni, yani.
Yani sijui nawaka natamani nifanyeje, sijui nifanyeje, yani.
Kwa hiyo boss lady, mtu akitaka kula hela zako akutafute kipindi R1 inafunga, kwa sababu unakuwa una kifuraha, uelewe hata pesa unamwaga.
Yes. Ndio. Yani hapa kabisa RN kifunga hapa. Yani hata kama na milioni mnyumba unaishi.
Bana, tuende finali ya kwanza mmetoka kucheza hapa ya na watoto wadogo cup ambao mmechukua. Tuambie wewe kama wewe uligharimu bei gani baada ya R1 kuchukua ubingwa?
Siwezi nikajua ambazo niligharimu. Pesa zilitoka nyingi sana. Kwa hiyo hapo siwezi nikasema kwamba eti niligharimu pesa kadhaa.
Unaweza katathmini hivi, unaweza kafika milioni 1, 2
Kwa kutathmini kwa kiharaka haraka inaweza kuwa kama vile sijui milioni 3.
wewe mwenyewe. Hizo hapo ulisherekea na timu au ni mchango ambao ulitoka kwenye timu kwa sababu ya finali ifanyike?
Yaani hizo hapo zinakuwa za kusherekea tu na timu na mashabiki. Yes.
Milioni 3.
Milioni 3 kabisa bila shaka.
Tuambie finali hii hapa ya leo ya Ngao ya Jamii, tarajie nini?
Hii ngao ya jamii itakuwa tu ni kawaida, sisi tulikuwa tunajua tu tutakuja kuchukua kombe. Kwa hiyo hii ni kama vile, yani kama vile tu inaona kama vile zoezi tu. Yeah.
Hii hapa kama zoezi.
Kama zoezi.
Lakini kuna gharama ambayo itafanyika kwa ajili ya sherehe ambayo mmechukua kombe na ni zawadi kubwa zaidi ya mbuzi.
Yaani hiyo sio hombi, ni sharti. Yes.
Chini ya 300,000 haitakuwepo.
Hapana.
Itakuwa zaidi.
Hiyo chini yani kuanzia 300,000 kupandisha itakuwa ni nani mavazi tu ya kuvaa mashabiki.
Mavazi tu 300,000 kupandisha.
Mavazi kabisa 300,000 kupandisha. Kwa hiyo mengine na mengine na mengine tulikuwa tunasubiria hii hapa.
Hii hapa inafika. Ila mngeona mngechukua zile mbuzi tatu afu mkatia kwenye sherehe ikawa kiburudisho nyama choma.
Hii
Ingekuwa vizuri zaidi.
hapana, hapana. Si unajua kwa kucheza mpira kunakuwa na gharama fulani zinakuwa zinatokea pale. Ushaona eh? Sasa tuliona tukifanya gharama kwa ile mbuzi kama tena mbuzi zenyewe za kuharisha. Alafu tufanye gharama kwenye hizo mbuzi? Hapana. Hiyo ilikuwa haiwezekani.
Maana asante kwa muda wako. Tunasubiri siku ya sherehe tuone itafanyika ngapi.
Asante sana. Mume wangu.
Bora boda wako kaka wewe.
Sikiliza.
Hapana, hapana, hapana.
Kaka salamu.
Fresh mwanangu.
Hebu ongea, usinitoe aibu.
Maisha inakuaje?
Poa.
Namuona zize bosi hapa. Wenye boda wake.
Boss lady mwenyewe sana, mimi ndo boda wake.
Malipo inakuaje?
Mimi sio boda yake, yani mume wangu
Mpenzi afu tena kila kitu yani.
Mume wako.
huyu. Ni chumu. Ni chumu.
Bana, asante kwa muda wenu. Bye. Umesikia mashabiki sugu, Boss Lady anakuambia gharama ambayo ilifanyika. Bado watu ni wengi. Bana, walete hivi tukabonge nao. Ya, naam, kama nilikwambia tunaongea na mashabiki sugu wa timu ya R1 na huyo hapa anaweza kusema kuwa ni msemaji wa mashabiki wa timu ya R1. Tunakwenda kuongea naye kuweza kujua furaha aliyokuwa nayo mpaka sasa na habari ya saizi.
Fresh kabisa.
Mzima mheshimiwa. Labda hapo hapo kwanza tuambie furaha ambayo ulikuwa nayo kwa siku ya leo.
Niseme tu nina furaha ila bado haijakamilika kwa sababu mchezo unaendelea na nahitaji magoli yawe mengi ili nifurahi zaidi.
Tumezoea R1 ikiwa kwenye ligi lazima ifike finali.
Yeah.
Lakini ligi iliyotoka hapa mmetoka mapema, afu tena baada ya muda mkaja kuonekana mmefanya vizuri mkapandishwa mara tatu yote, lakini hamkufanya kitu kikubwa, mkawa mmepoteza nafasi ya kwenda finali, mkaiaga shindano. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni kwamba sisi tuliona kuna timu zingine wanaweweseka sana. Tuwaachie nafasi angalau na wenyewe wa enjoy, waone kwamba tunawapenda. Kwa hiyo hatukudhamiria sana kuingia kwenye ligi kama hiyo. Ilikuwa ligi ya watoto, tumeona ni GRS, mbuzi za 70,000 70,000, sisi kwetu sio shida sana. Unaona? Ilibidi tu tuachie wengine wachukue nafasi.
Lakini zile mbuzi mngezichukua afu kwenye sherehe ya R1 mpaka sasa hivi sherehe ya kuwepo, mkachukua mkatia nyama choma kwa sababu kutuliza pressure ya mashabiki, haikuwa vizuri?
Sasa hivi nyama choma, nikwambie tu siri, tuna ng'ombe 3, tuna mbuzi 12, tuna kitimoto zile kubwa kubwa 8. Kwa hiyo mishikaki inaanza asubuhi mpaka saa 9, watu wanaenjoy na mishikaki tu. Unaona? Kwa hiyo zile mbuzi bwana, sisi tunaona majirani wachukue, sisi hatuna shida sana.
Basi baada ya kudharau mbuzi zile, tunakuja kuona leo tena kwenye fainali hii hapa, hamjaachia, mmebania na mmefika kipindi cha kwanza bao 2. Inakuwaje? Kwa nini msiachii nayo mkaachia watoto waende nayo?
Ya, niseme umesema vizuri. Unajua kuna mbuzi ambazo zinachukua 200,000 zote mbili. Hapa kuna 800,000 bosi. Ni parefu jue.
Kuna 800,000.
Ni parefu baba. Hapa kuna 800,000 hapa.
Lazima mjipange.
We acha maneno.
Na fainali hii mbona mmeibania sana kwa sababu R1 yote imefungwa kamba, kila kona ukipita kamba, kila kona imepita kamba. Hii hapa mnaona ni kubwa zaidi ya Regideso.
Hii hapa na Regideso ni kama wamelingana tu. Kama wana level moja niseme. Kwa hiyo tulisema kwamba tumefunga kamba kijijini kwetu, hiyo ni style ya nyumbani. Huwezi kujua adui anatokea wapi. Tunajua tumezungukwa na majasusi. Wapo mkono wa kushoto, wapo katikati unapanda kwenda Kariakoo, au ni majasusi. Hatuwezi kuwaamini.
Majasusi wako katikati ukipanda Kariakoo.
Wewe sasa ni ya kwako, jumuisha huko. Nishakwambia tumezungukwa na majasusi.
Tuambie ligi ambayo inakuja hapo, inaanza wiki hapo inakuja hapo. Tuambie mtafanya nini na mmejiandaaje kuhusiana na ligi hiyo ambayo inakuja? Kwa sababu nayo ni ya mkwanja mrefu, si ya mbuzi.
Baba, wanasemaga R1 kwamba ni Lagos. Oh, ni Lagos. Wanasema Lagos ama Nigeria.
Nigeria.
Wataelewa Nigeria maana yake nini. Hapa tunapima kikosi. Bosi, waambie hivi, hapa tunapima kikosi. Tuna jambo letu kwenye ligi ijayo na tunajipanga barabara. Ukileta mzaa.
Kuna timu tatu. Kuna timu ya jirani yako pale H3 Club United na kuna timu jirani yako Q1.
Sawa.
Hebu tuambie ni timu ipi ambayo unawakania na unasema lazima ni waladhe kwa hizo timu ambazo umekutana nazo kwenye group moja na wewe?
Hapo kwanza niseme upande wa juu tuna bonge la dada anaitwa hiyo ni bonge la dada.
Muda wote unafanyaje?
Hapo na menya tu.
Unashanyeta.
Na mwaga. Labda kidogo kuna madogo wanachipuka siku hizi, alafu wana mdomo sana majirani karibu na hospital. Wale kidogo tunaweza tukapiga boli kidogo ya kueleweka. Lakini naomba tu wajiandae, wasiniogope. Niko vizuri.
Bana, tutakutana siku ya mechi ambao utakuwa na jirani yako, tutakuja kuongea kuhusia je, bonge la dada atakuwa ni zombi la dada au ni zombi la baba?
Ya, mimi nikuite tu njoo, nipo muda wote napatikana. Isipokuwa tu utajua mwenyewe siku ya mechi kwamba utamweka kwenye kundi la bonge la baba, bonge la dada ama
Bana, asante kwa muda wako. Bana, hii hapa ni Higuain Media. Mimi ni J4G nikiwa na Sado HD nyuma ya kamera. Bana, asante kwa muda wako, muda wote ambao unakuwa tufuatilia Higuain Media tu kwa sababu ya kukurudisha, ya kutoa zile za chini ya kapeti kukuletea hapo ulipo. Bana, mimi ni J4G 255 naishi huku. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.